Nasikia Ringtone ameulizwa na judge, mbona umefanya hizi vitu zote, ni ukweli umefanya eh? Akaanza kuambia judge, natumia talanta yangu ambayo Mungu alinipa, natumia talanta. Yani in short, Ringtone anasema hiyo ni talent yake. Hey. Lakini tukisema tu kweli, watu wale wanajua Ringtone. Ringtone ameanza kuwa tabia za ushebedu 1965. Hizi tabia za ushebedu Ringtone hajaanza sai. And it is very sad. God akikupatia platform alafu uanze kutumia hiyo platform vibaya, because tuseme Ringtone alipataga ile pesa ya campaign ile ya kitambo ya kina Uhuru alipata. Ringtone ni mtu amekuwa kwa hiyo platform tangia 1962, lakini amekuwa tu akirukaruka kwa hizo nyumba za Runda, anakaa tu houseboy hapo anafagia. Yani God akikupatia platform, make sure umeitumia vizuri hata ku make do, because hii ni mara ya ngapi Ringtone anashikwa? Hmm? Hii ni mara ngapi Ringtone anashikwa? Na watu wanajua Ringtone, wanajua. Hmm? Ni mtu wa kifedule. Hizi kesi zingine anaambiwa ni za kifedule na ni ukwelo. Hmm? Ringtone ni sad. Ringtone, wakati Ringtone alikuwa juu, zile stories zilikuwa zinasambani, Ringtone ampatie udem kaswende, Ringtone sijui amefanya nini. Unasikia hiyo studio yao walikuanga na nani, ule producer wa Still Alive. Ringtone alifungua hadi studio. Eh? Kadem kakikuja before nje studio anaoneshwa nini chumba. Ah, ni sad. Msanii alikuwa anaimbia Mungu. Sasa huko jela anaimbia watu Paulo na Sila waliomba, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza haikufunguka. Juu sasa kusema tu kweli, aibu. God akikupatia chance kwa hii life, platform yote umefika hiyo pali Ringtone alikuwa. Nyinyi mnajua Ringtone alilipwa how much ile wakati ya campaign? Pesa Ringtone angejiset tu nayo vizuri, aachane na maisha ya kifedule, lakini Ringtone akachagua kuishi maisha ya kishebedu. Ringtone akachagua kuishi maisha ya kidunia. Sasa ona, Mi namuombea atoke. Hiyo ni kitu moja ndasema, naombea Ringtone atoke because kitu moja mi husema jela si pali pa kuishi mtu akae. Jela si pali ati unatamani ati mtu akae jela, we ni mtu mbaya sana, si pali pazuri. Lakini sasa unapata kesi zingine hata ukiangalia, hey, ndugu yangu, 50 million, umekuwa tu mkora. Yani sijaiona mtu tu alifika mahali aka lose focus kama Ringtone. Yani hadi saa ingine unaingia TikTok na kutana na Ringtone kwa ma live zingine hazi make sense, anaongea tu mambo za kishebedu, anabishana na madem, yani nashangaa huyu msee, yani jamaa alijireduce tu to a nobody. Hey. But kuna kitu moja musema na ndazidi kusisitiza. The moment unapata dem poa, dem moja unaamua kukaa naye, unaamua kuanza family, ukishafika miaka fulani kama hiyo Ringtone alikuwa amefika, kuna ngori mob sana zi kutoka. The moment una realize mimi ni mwanaume and there are some things I need to do, unajua kuwa family man. Kuna hata kabla ufanye blunder utafikiria, unajua kabla ufanye blunder utafikiria mara kaa tano, because uko na family. Wife yako pia ukiangukia wife mpoa ataku advise usifanye. Yani kuna tu thinking yako ita change. Unajua hiyo ndo kitu Ringtone alifail kufanya. Ringtone ni mtu sahi ukiangalia wale ma DJ wote wa gospel, watu wengi walikuwa naimba gospel miaka yake, wale watu Ringtone alikuwa naimba nao, ukiangalia sahi ni watu wako na family na hawako kwa hizo position Ringtone ako na. Like Ringtone alitaka tu kuishi maisha ingine ya town ya kifedule, which is very bad. Very bad. Sasa anakula marage huko ndani. Maisha gani hiyo? Mara weni, unajua kuna mtu tu kwa society, mtu ukishafikanga mali kesi za kushikwa, yani kuna tu kesi atu expect na mtu fulani kwa society. Una get? Kuna kesi zingine ukishafika we ni mtu unajulikana, ulikuwa ngani tu, watu wanakuvalue. Kuna vitu unafaa tu kuchorea, unafaa tu kuwa mtu mzima. Sasa hata kusema ukweli, kama hii kesi inaendelea, Hatujui kama ni ukweli ama ni uongo, lakini watu wanajua Ringtone, si mnajua. Ringtone ni mtu sahi angekuwa anafaa kumenta watu. Ringtone ni mtu sahi angefaa kuwa na foundation. Unajua Ringtone ni mali, nishaiendanga place fulani. Nikiwa hiyo place, sio wakaanza kupiga story ya Ringtone. We, yeye sikia story za huyu jamaa hadi uko like, ushaona ni watu wameanza tu story normal, hata wewe hujaongea nao wajue ni nani, wakaanza tu story by the walikuwa wanapiga story ingine, alafu story ya Ringtone ikacome up. Na ile story ya Ringtone ilicome up ni ile unasikia wanasema wa kumbe huyu msichana kuanga hivi mtu wa kifedule mbaya sana. Sasa hata ambie judge nini, judge hawezi msikia. Judge, mi siwezi soma hii shit. Alafu kuna kitu ingine nilikuwa nasemaga, wacheneni na mambo ya clout. Unajua ilifika point fulani ukiangalia Ringtone alikuanga tu ni clout chaser 24/7. Ringtone hadi anaandika vitu, ana tag ma vlog, yani ali concentrate sana kwa life I exist. That's one big mistake Ringtone alifanya. Ali concentrate sana kwa life I exist. Shanga huyu jamaa. Yani Ringtone tu aliamua kuwa mtu wa kifedule, but ni sad. Sasa hebu imagine. Juu tukiangalia ile mbogi ya mavijana ilikuwa imesikia Ringtone na walikuwanga inspired, hata wale walikuwa wanataka kuimba gospel juu ya Ringtone ni wengi wengi sana. Tukiangalia tu ile mbogi ya mavijana walikuwa inspired na gospel. Sayo Ringtone akiimba, Ringtone angementa vijana wengi sana na ingempatia do, but ukiangalia utaona Ringtone pia ni mtu alishindwa kuridhika na ile Mungu alimpatia. Unaget, hiyo ni kitu fact. Alishindwa kuridhika na ile kitu Mungu alimpatia na alishindwa kuishi na means zake zile anaweza. Na pia stori za madevi hizo marumas, mara ulikuwa unasikia sijui vlog ati sijui Ringtone amenipatia kaswende, yani vitu mob za kifedule fedule. Yani unajua kuna venye mimi nilikuwa naangalia Ringtone na nilikuwa naona ni mtu wa kuheshimika till the day sasa akaanza hizo maclout zake, ndio ukajua ukiona mwanaume yote kila saa analala anaamka clout, jua ni mwanaume wa kifedule. Mwanaume analala anaamka clout, yani jua tu huyo ni mwanaume akili zake haziko sawa hivi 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 hivi. Unajua kuna venye akili za mtu zinaweza kuwa sawa hivi. Ukiona tu mwanaume wote kila saa clout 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 clout, yani ni mtu anaishi kwa world ingine exist. Sasa hapo ndo niliona Ringtone yani ni mtu tu yani clout yote. Na wakwambia kuna watu hata wanaweza nusa matako ya dogi tu just for clout wa trend. For what reason? To be honest. Ni sad Ringtone unakula sasa huko magitheri. Sasa utasaidiwaje ndugu yangu? Pambana tu. Sisi the best we can do ni tukuombe, lakini pambana. Miba wa kujidunga haujidungugu. Sasa tutasema nini honestly? Kijana ako na miba wa own goal, inaitwaga own goal. Ringtone ako na own goal. Tutafanyaje na kijana amejitakia own goal? Wacha apambane tu, pambalulu.